Waziri wa ardhi katika kaunti ya Mombasa, Mohamed Hussein Amadoh, ameomba wakazi wanaoishi katika ardhi zenye mizozo katika kaunti hii ya Mombasa kuwa na subra huku wakipanga suluhu la kudumu na kuwataka kuwa na imani kuwa muafaka utapatikana kwa tatizo sugu la uskota katika kaunti ya Mombasa.
Wamama wetu, vijana wetu, sisi hatuna kazi. Ardhi yote ni mali, kwa sababu mtu akipata ardhi ashapata mali. Nasikia wengi wanaenda kwa mabanks kukopa. Saa hii vijana wengi hata hawajaenda shule, watu wa university wote hawajaenda shule.
Waziri Amadoh ameyasema haya nje ya majengo ya bunge ya kaunti ya Mombasa alipokutana na baadhi ya wakazi waliofanya maandamano kulalamikia kuhangaishwa na mabwenyenye wanaodai umiliki halali wa ardhi ambao wanasema wao wameishi katika ardhi hizo kwa miaka mingi.
Mimi ni mkazi wa Matopeni pale. Mimi sasa nina miaka 100 pale na sina haki mpaka dakika hii. Sasa mimi nataka nipate haki. Sasa nimekuwa hali namna hii, sijitambui tena, nimekuwa mgonjwa mpaka sasa hii niko mbioni mimi. Kwa nini mimi nidhulumike namna hii?
Mkazi wa Shanzu Utange plot 331. Hapo tumepata bwenyenye anatusumbua zaidi ya miaka 20 sasa, na tunaomba serikali itutetee, itupiganie, na tunashukuru President kwa sababu alisema tena tusivunjiwe na kwamba mashamba yatanunuliwa na serikali. Kwa hivyo tunaomba serikali tutetee na polisi wasitusumbue.
Kama mimi kijana wenu naweza kurudi chini nikawa na hikma nikazungumza na heshima, kwa nini na nyinyi msiniheshimu tuweze kutatua hili shida? Nawaomba kwa heshima yenu, mwelekeo gavana ashaupeana. Tarehe 24 ardhi fund ilipitishwa. Mahali kwenye fujo hakuna shida itakayotatulika. Na mimi najua leo hii ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndo mimi ni waziri. Na shida hizi hazikuanza jana na juzi. Shida hizi ziko tangu mababu zetu.
Kauli yake iliungwa mkono na seneta mteule wa kaunti ya Mombasa, Bi Miraji Abdillahi. Seneta Miraji aliwaomba wakazi hao kuongeza subra, huku akisema suala hilo limekuwa la muda mrefu, ila tu litatatuliwa kwa subra yao na hivi karibuni litapata suluhu ya kudumu.
Hamaki haitatui mambo. Hamaki haitatui mambo. Yote yaliyoandikwa katika petition ya kweli, na mimi nitawaongezea nukta mbili tatu. Na nimesikia vilio vyenu. Kuna shamba juu na sasa seneta yozunguka yasema watu walipe senti 10 nguu tatu na kwengine. Mimi si wakili, lakini najua haki iko wapi. Sikusoma sana, lakini najua hakuna mtu anayenunua shamba la babu yake. Na hiyo ndio imekuwa kauli yangu. Na mimi nasononeka kwamba rais ametoa pesa tangu mwaka jana na mpaka sasa hatujui ni shamba gani laenda kununuliwa Mombasa. Tunataka waziri ambaye ni mwakilishi wa gavana yuko hapa, alikuwa katika kikao. Mkimpigia kelele mtapata vipi majibu? Na waomba tunyamaze, tutulie. Mashamba ni urithi wa mababu zetu, na tuwaambia wale wanaoshirikiana na hao ambao wataka kulipwa mapesa wajue sisi hatukulala, tuko macho na hatutakubali mashamba yetu yanunuliwe.
Baada ya kufikisha malalamiko yao kwa Waziri Amadoh na seneta mteule Miraji Abdillahi, wakazi hawa sasa wana imani kuwa serikali ya kaunti na serikali kuu itashirikiana kutatua tatizo la uskota katika eneo la Mombasa na Pwani kwa ujumla. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka majengo ya bunge ya kaunti ya Mombasa, jina langu ni Mohamed Atiba Abdallah.